Rais wa Kenya William Ruto ametangaza kipindi cha siku 3 za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla ambaye amefariki katika ajali ya helikopta. Katika kipindi hicho bendera zote katika maeneo ya umma zitapeperushwa nusu. Rais wa nchi jirani Tanzania ameweza kutuma rambirambi zake akisema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mkuu wa majeshi ya ulinzi ya amri ya Kenya Jenerali Francis Omondi Ogolla na wanajeshi wengine 9 katika ajali ya helikopta iliyotokea leo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Natuma salamu za pole kwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, wananchi wote wa Kenya, familia, ndugu, jamaa na marafiki na wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hiyo, poleni sana. Mwenyezi Mungu azilaze roho za ndugu zetu hawa mahali pema peponi. Huo ni ujumbe wa rais wa nchi jirani ya Tanzania. Naye bintiye anayejulikana kama Lorna Omondi Ogolla ya jenerali mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Kenya aliomboleza baba yake kwa heshima kuhuzunisha moyo. Alimsifu baba yake na kusema alikuwa kiongozi mwenye huruma zaidi, mwenye ufanisi zaidi na kiongozi wa serikali. Ogolla alifariki katika ajali ya ndege mnamo Alhamisi, Aprili mwezi wa 18.